Ili kupata taarifa zetu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe na alama ya kikengele kwa mbele.
Oh yeah.
Asante. E bwana, katika habari tulizonazo ni habari zinazomuhusu msanii kutoka King Music ambaye anafahamika kwa jina la Abdukiba.
Oh yeah.
E bwana, siku chache zilizopita Abdukiba kuna video iliyokuwa inasambaa ya ngono ambayo ilikuwa inamuhusisha. E bwana, pamoja na kwamba video hiyo ilikuwa inamuhusisha Abdukiba, lakini Abdukiba alikuja akakana na kusema hiyo video haimuhusu yeye.
Oh yeah.
Na akaomba radhi kwa mashabiki na wasanii wenzake pamoja na watu wanaomtazama kila wakati. Lakini kubwa tulilokuletea kwa leo ni kwamba Abdukiba huyo huyo amekuja akasema kwamba simu yake ilipotea, na baada ya simu yake kupotea hizo video zikaanza kurushwa, na pia simu yake ilikuwa haina password alivyodai Abdukiba.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini bado Watanzania tunajiuliza, hata kama simu ilipotea, je, hizo video zinamuhusu nani? E bana, hilo ni swali ambalo bado kila mtu anajiuliza.
Oh yeah.
Na je, huyo aliyeokota hiyo simu ndo alitumia akaunti ya Abdukiba kusambaza hizo ngono chafu, au je, ni nani aliyefanya kile kitendo?
Oh yeah.
E bwana, kila mtu anajiuliza kuhusiana na hilo swala, lakini hakuna majibu yoyote, na Abdukiba bado anakanusha akisema hiyo video ya ngono haimuhusu yeye, bali simu yake ilipotea. Sasa wewe kama shabiki wa Abdukiba na wewe kama shabiki wa chaneli yetu, dondosha comment na utuambie ili swala wewe unalionaje, na tutadondoka na comment moja moja kuangalia ili swala la bwana Abdukiba katika industry yake ya mziki, na je, hiyo video katika industry yake ya mziki itamfanyia kitu gani, au itampoteza katika industry ya mziki, au alikuwa anatafuta tension za watu ili aweze kutoa nyimbo mpya, au ni kitu gani kinachofanyika katika hilo swala la bwana Abdukiba.
Oh yeah.
Tunachokuomba bwana, kama huja subscribe katika chaneli yetu, tunaomba ubonyeze sehemu iliyoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kikengele ili uendelee kupata taarifa zetu muhimu na update mbalimbali kutoka katika chaneli yetu.
Oh yeah.
Asante.